Kilio changu kikubwa cha usiku na mchana kinachoniumiza nafsi yangu na kuninyima raha ni makazi ya kudumu.
Bi Zainab aliguswa na suala la watoto waishio katika mazingira magumu, hali iliyomfanya aone haja ya kuwakusanya pamoja na kuwalea.
Kituo hiki nikianzisha 2009 kikiwa na watoto 10. Nimeishi nao watoto hao 10, kadi miaka inavyokwenda ndivyo watoto wanavyozidi kuongezeka mpaka kufikia 2015 nikapata usajili. Watoto wanaletwa na serikali za mitaa, watoto wanaletwa na ustawi wa jamii, watoto wanaletwa na walezi wenyewe, na watoto wanajileta wenyewe kama wenyewe. Unashtukia tu mtoto anabisha hodi na kuja kujieleza, bwana, mimi ni mtoto yatima, mazingira yangu ni 1 2 3, lakini simpokei kabla sijaweza kutoa taarifa serikali za mitaa. Nafika serikali za mitaa natoa taarifa, basi serikali za mitaa wananipa barua kwanza ya kukaa naye huku tukifanya uchunguzi. Kwa mimi nafanya uchunguzi kulingana na maelezo atakayoyatoa ile mtoto, nikishajiridhisha basi naishi naye.
Changamoto hazikwepeki. Vivyo hivyo katika kituo hiki zipo changamoto nyingi katika uendeshaji, hali inayopelekea baadhi ya mambo kukwama, muda mwingine kuchelewa kutendeka.
Kwanza ni maeneo ya kudumu, bado tupo katika makazi ya kupanga, tunalipia kodi, lakini pia vile vile bado kuna changamoto katika upande wa mavazi, chakula, malazi. Sema malazi pia kuna magodoro na vitanda. Yes, lakini pia ningeomba Watanzania kwa ujumla kutumia nafasi zao wenyewe walizonazo, lakini pia na serikali kwa ujumla kupitia nafasi ya waziri husika anahusika na masuala haya ya kijamii na watoto, pia naomba mje mtusaidie kwa moyo mmoja.
Wanasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Habari kuhusu kituo hiki zilisambaa sana na mbiu hii ilifika hadi Oman.
Yaani nawashauri watu wote duniani, yani sio hapa Tanzania tu, tusikae kimya tukiona kitu kama hichi tujitahidi tuitike, yani kwa sababu tatizo hili ni la kwetu wote, yani sio la mtu mmoja, sio la Bi Zainab peke yake. Ni lazima tushirikiane ili tuweze kusaidizana.
Kitu ambacho naweza kuambia wasanii wenzangu, najua tunafanya, najua tunatoa, lakini tusichoke. Tusitoe kwa shida zetu kwa sababu tunamwomba Mungu. Lakini tutoe kwa kuangalia shida za watoto wetu. Tutoe kwa kuangalia hawa ni wanetu. Hawa walikuwa na wazazi wao. Sisi hakuna tulichompa Mwenyezi Mungu kusema mpaka leo tuko hapa, ni utashi wake tu. Kwa hiyo tujue pia kuna siku na sisi hatutokuwepo.